Hapa watu wamegoma kutokana na namba 5, gari zinarundikana, utendaji wa kazi unakuwa ni mdogo sana, ndio maana wamegoma.
Na
Na humu Kitopeni watu wanakaa muda mrefu sana, ndio maana watu wamesababisha kugoma. Kwa hiyo na maana gari zinakaa muda haziendi kufanya kazi. TICTS ina maana maopereta hata namba 5 askari wa TPA nao wasumbufu, hawatoi magari kwa wakati.
Kwa hiyo kiujumla hii kampuni ya TICTS nyinyi mnaizungumziaje utendaji wake?
Inasumbua sana, inasumbua sana. Yaani kwa madereva da, kwa sababu utakuta kontena yenyewe unalipa labda 10,000. 10,000 hiyo hiyo unaishia ndani tu. Yani yote inalika ndani. Inakuwa mtihani sana.
Na ushauri wenu kwa serikali ni nini juu ya kampuni hii ya TICTS?
Labda mimi naona tuachie serikali kwanza tuone basi.
Kuhusu kwenye swala la mkataba, waongezewe mkataba ama wasiongezewe?
Mimi naona labda itafutwe kampuni nyingine tu itaipa changamoto, lakini kwa hawa naona wameshindwa kabisa.
Shukrani. Mheshimiwa, habari yako? Samahani, naomba kukuuliza kuna jambo gani hapa TICTS?
TICTS hapa ndugu yangu, majambo kama unavyoona, kazi ni mbovu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi hatujatoka. Hali ya kazi ni mbovu kifupi. Kuongea mambo mengi itakuwa ni shida, lakini utendaji ni mgumu sana. Hatuelewi tunafanyaje kazi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi moja mpaka sasa hivi hatujatoka saa 5 hii hapa.
Na hii kampuni ya TICTS nyinyi mnaizungumziaje utendaji wake?
Wazembe sana, wazembe kwenye kazi ni wazembe, kifupi ni wazembe. Tusiongee sana, ni wazembe.
Mnaishauri nini serikali kuhusu TICTS, kuwaongezea au kutowaongezea mkataba?
Kwa tunaomba cha kufanya, labda waangalie utafiti kama kuna mtu mwingine wa kufanya kuchukua bandari wachukue, tofauti na hawa.
Asante.